Wachezaji hawa ambao nyinyi mnatakiwa kuniaminisha kwamba wana uwezo wa kuchezea Simba, ndio tumemaliza nao ligi juzi NBC. Wameshindwa kupatikana wafungaji bora kwenye kikosi chao, wameshindwa kupatikana MVP kwenye kikosi chao, wameshindwa kupatikana golikipa bora kwenye kikosi chao. Utaniaminisha vipi kwamba ndani ya kikosi chao kina uwezo wa kuingia kwenye kikosi chetu? Isipokuwa kikosi chetu sisi, kuna watu wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi chao. Leo Mohamed Hussein Tshabalala, moja katika vijana ambao nizungumze ukweli na appreciate sana kutokana na uwezo wao. Moja ni mchezaji mzuri, ni mchezaji anayejilinda, ni mchezaji anayejituma. Tuwaulize tu, nani anayeweza kwenda kumweka nje Mohamed Tshabalala katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Jibu la moja kwa moja bila kupepesa macho. Lakini niwaambie waandishi wa habari, na hili nasema kwa makusudi. Jana nilikuwa najadili na kakaangu Juma Katengo, rais wa Dodoma. Ananiambia, Kisugu, nimesikiliza baadhi ya wachambuzi, imekuwaje wale ambao waliokuwa wanasema kwamba hakuna mchezaji wa Yanga wa Simba atakuwa anaingia uwezo wa kucheza nani kikosi cha Yanga, leo wanakuja kusajili kwetu. Nikamwambia rais wa Dodoma Juma Katengo, achana na hao wanafiki. Na ukitaka kujua unafiki wao, wao ndio walikuwa wanasema Mohamed Hussein Tshabalala mzee, sio wao?
Wow.
Hawa wachambuzi ndivyo sivyo? Leo wachambuzi wamebadilika kubadilika. Leo wale walikuwa wanakesha kwenye broadcast hizi, hichi Kiingereza hivyo eh? Broadcast ni Kiingereza eh?
Itakuwa Broadcast.
Broadcast au broadcast? Broadcast. Unajua mimi msalamu natafuta maneno. Kwa bahati mbaya leo media hizi zinatumika vibaya na kwa propaganda. Na shida, mpira wetu umeondoka kwenye weredi, umeondoka kwenye ukweli, umeingia kwenye propaganda. Kwa nini nasema hivi? Kwa bahati mbaya hata mdogo wangu Isike naye ameingia kwenye kundi.
Amerudia sasa.
Alitakiwa aseme kwamba sisi tulikuwa tunasema Mohamed Hussein Tshabalala mzee, Simba wanatakiwa kufanya rishafo kuondoa wachezaji wazee. Leo waandishi hao wao, wachambuzi hao wao ndio umekuwa kwanza kuwashutumu Simba, kwa nini wanakwenda kuachana na Mohamed Hussein Tshabalala, aliyakuwa wao ndio walikuwa wanakesha kwenye maredio kusema Mohamed Hussein Tshabalala mzee. Wao. Na hii ni funzo kwetu sisi wana Simba. Tujue kuna baadhi ya waandishi wanatumika vibaya katika kuandika. Kuna waandishi wanatumika vibaya kwenye kusema. Sisi mashabiki wa Simba katika hiki lazima tuseme. Na katika hiki lazima tuzungumze kwamba tuko tayari kuungana na watu ambao kila wakilala kiamka wanaishtumu Simba kwa sababu ya maslahi. Tuko tayari. Leo wamekaa wanasimama wanasema Simba kwa nini anafanya usajili? Mwaka jana wamesema wao. Mmoja Nazir Alfani amesema kwamba Simba haiwezi kushika tano bora kwa sababu wamefanya usajili wa ajabu, lakini leo Simba imekwenda kucheza fainali ya shirikisho. Nazir alitoka hewani. Nasir alitoka hewani. Leo wamerudia tena maneno yao kutaka kuwazoofisha wana Simba. Niwaambie waandishi wa habari na wachambuzi, Simba tumebadilika. Kilichotubadilisha bendera chuma, kilichotubadilisha kamba chuma, na kilichotubadilisha mlingoti chuma. Chuma bin chuma.
Chuma kwa chuma.
Hatutayumba.
Sugu, lakini wachezaji ambao wali
Moja sababu ya kutoyumba, tulichogundua baadhi ya wachambuzi wanatumika vibaya, fadhila zimewanunua, matokeo yake wamekuwa watumwa sasa. Leo wanatengeneza ugombanishi kati ya Simba, mashabiki wa Simba na aliyekuwa captain wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala.
Nimwambie ndugu yangu Mohamed Hussein Tshabalala, kwanza hakuna mwana Simba asiyejua utendaji wa kazi yake pindi endapo alipokuwa kwenye klabu yetu.
Ofisi ya Jangwani.
Ndio.
Hakuna mwana Simba asiyejua mchango wake wa shaba wakati anakuwa anaitumikia Simba. Ni mchezaji pekee aliyetumia Simba zaidi ya miaka 11 kwa nidhamu ya hali ya juu. Na ndio maana wakati hawa wachambuzi wanakwenda kumshusha hadhi Mohamed Hussein Tshabalala, wanamwita mzee Mohamed Hussein Tshabalala, sisi akina Kisugu hatukukubali. Tulisema, tulimpambania kwa sababu tuliamini kwamba ana uwezo na tuliamini bado umri wake haujakwenda kama hivyo ambavyo unavyozungumzwa. Niwaambie wana Simba, kuna msemo wa Kiswahili unasema atakayekumulika mchana vipi usiku ukiwa umelala. Tunamheshimu sana Mohamed Hussein Tshabalala na tunatambua sana mchango wake alipokuwa anaitumikia Simba. Lakini tunaamini sisi Simba mpira ni kazi. Inasemekana kuna sehemu amepata maslahi makubwa zaidi kuliko alivyokuwa anaitumia kwenye klabu yetu.
Yanga, singate maneno hapo. Shanza kubure kuzunguka.
Wamekwambia huko.
Yanga imesemwa, Yanga isike nimesema Yanga.
Kikubwa tumtake heri na fanaka huko,
Aendako. Mashaallah.
hatutamdharau, tutathamini.
Mashaallah.
Tunachokiamini Mohamed Hussein Tshabalala ni binadamu. Sifa ya mwanadamu lazima uwe na vitu viwili, kama Mungu alipozungumza katika kheri min Allah, shari min Allah. Maana yake ya kheri anakuwa ya kwake, ya shari anakuwa ya kwake. Mohamed Hussein Tshabalala yako mazuri kama mwanadamu amefanya Simba tuwezi kusahau, na yako mabaya amefanya Simba hayo tumemsamehe.
Mabaya gani hayo?
Mwanadamu hayupo mkamilifu.
Ndio.
Au sio?
Aliondoka captain bwana. Kuna maneno mawili hapo tofauti.
Captain kizungu hiyo, Kiswahili naoza kile.
Sawa, sawa. Captain kizungu, Kiswahili
Eh,
No.
naoza.
naoza.
Lakini naoza niliyemkusudia mimi
Ndio.
Mohamed Dewji.
kocha wa Simba Fadlu Davids.
Allah, Allah,
Kocha amesema tayari wachezaji ambao wanakuja.
Allah.
Wachezaji wa Simba wapo. Na niwaambie waandishi wa habari kachimbeni. 95% wamesajiliwa, 95% wako Tanzania. Na niwaambie mashabiki wa Simba, kesho wachezaji wa Simba wanakwenda kupima afya. Lakini sikwambieni hoteli gani mtakwenda waandishi wa habari kuchukua picha za wachezaji wenu. Isike kacheka.
Ah, kabisa.
Kisugu.
Sibatishi. Mimi ndio Kisugu kibenda maarufu.
Nani? Fabrizio.
Sikia raha kati ya matatizo.
Wapo.
Watakuja na majibu na hivi.
Na namwambia mama yangu Mama Doris asipigwe na pressure. Wachezaji wapo. Tena tumesajili wenye quality kubwa ambao naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akiwatunza akiwa na afya njema, mwakani Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Say what?
Mwakani Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbona wewe?
Simba yupo.
Mmoja katika wachezaji ambao tuliwasajili wawili ni MVP kutoka kwao na walikuwa wanaongoza kwa magoli kutoka kwenye nchi zao.
Mbona wewe?
Yeah.
Tupe jina basi.
Tumerudi kule kule au?
Hongera sana mwekezaji wa Simba, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji. Anafanya kazi kubwa. Leo hii waandishi wa habari ninyi, nataka niwape homework hii. Jaribuni kufikiria Simba Sports wanakwenda kumwacha kuvunja mkataba na Debora Fernandes. Debora Fernandes, mzee wa pasi nipe nikupe, anaondoka. Nani anakuja Simba? Mshawahi kujiuliza?
Semfuko.
Kali sana.
Waswahili wanasema siku zote safari njema inaweza kuonekana asubuhi. Na hiki ninachokisema, kama mpaka tarehe 25 Simba haijatambulisha mchezaji, tarehe 26 waandishi wa habari njooni hapa asubuhi.
Pokea hela.
Lakini hiyo asubuhi wakati mnakuja tarehe 26,